Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pastor ANDYGUNYU. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya ufalme wa Mungu. Bila shaka, popote pale ulipo, wewe uliye msaidizi wa ufalme wa Mungu, wewe uliumbwa na Mungu. Kwa kuumbwa kwako na Mungu, basi Mungu yupo pamoja na wewe popote pale ulipo. Kwa kuumbwa kwako na Mungu, Mungu yupo pamoja na wewe popote pale ulipo. Haijalishi uko wapi, haijalishi una nini, haijalishi unafanya nini, lakini Mungu au utawala wa Mungu upo pamoja na wewe. Na utawala wowote, ili uitwe utawala, ni lazima uonekane, ni lazima uonekane. Na kwa kufanya popote pale ulipo, kwa kuwa unaonekana kwa jinsi hiyo hiyo, vyovyote vile ulivyo, wewe ndiye uliye utawala, wewe ndiye uliye mtawala. Popote pale, pasipo kujalisha ni wapi, jinsi yako ni ipi, taifa lako ni lipi, kabila lako ni lipi, lakini kwa jinsi hivyo hivyo ulivyo, kwa kutimiza kuwa vema au msaidizi unayefaa au uliyeumbwa na Mungu, Mungu yupo na wewe hapo ulipo. Ufalme au utawala upo na wewe hapo ulipo. Na ili uitwe utawala, ni lazima uonekane. Na kwa kuwa wewe unaonekana, wewe ndiye mtawala husika. Wewe ndiye mtawala au ufalme huo wa Mungu. Popote pale ulipo, kwa kuumbwa kwako na Mungu, nawe ukawa uliyeumbwa na Mungu kwa usaidizi unayefaa mbele za Mungu, Mungu ndiye anayeonekana hapo ulipo. Mtawala ndiye anayeonekana popote pale ulipo, ikimaanisha kwa jinsi ya kuonekana kwako hivyo ulivyo, wewe ndiye uliye utawala, wewe ndiye uliye ufalme. Kwa kuwa ili uitwe utawala, pia ni lazima uwe unatoa majukumu na kutimiza majukumu. Ili uwe utawala pia ni lazima uwe unatoa majukumu na kutimiza majukumu yako. Kwa kuwa anayetoa majukumu ndiye anayotimiza majukumu aliyopewa.
Yatoa, kwa kuwa maisha yote ni kutoa majukumu na kutimiza majukumu. Ufalme wa Mungu ni kutoa majukumu na kutimiza majukumu. Mungu hutoa majukumu na hutimiza majukumu. Na Mungu hatoi majukumu ya mwingine, bali hutoa majukumu yake. Na pia hatimizi majukumu ya mwingine, bali hutimiza majukumu yake. Na hicho ndicho alichokufanya popote pale wewe uliye utawala, ikimaanisha hakuna yeyote anayekupa majukumu wewe utimize yawe yako, wala hakuna ambaye anakutimizia majukumu yako, bali wewe ni mtawala, unatoa majukumu yako na kuyatimiza majukumu yako. Unatoa majukumu yako na kuyatimiza majukumu yako. Muda unaotoa majukumu ndio muda unaotimiza majukumu. Kwa kuwa hivyo vipo pamoja, hivyo ni mmoja ambaye ni wewe. Hivyo ni mmoja ambaye ni wewe. Kwa mwanzo iliitwa Mungu na msaidizi wake, ikimaanisha anayetoa majukumu ambaye ni Mungu na anayetimiza majukumu ambaye ni msaidizi. Lakini wote wana maana moja, ikimaanisha ni mmoja katika furaha ya kuishi kwake, ni mmoja katika furaha ya kuishi kwake. Kwa kuwa yule anayetoa majukumu ndiye anayetimiza majukumu, ikimaanisha yule anayetawala ndiye anayesaidia. Na hapo ndio kuitwa jina moja, utawala, yani Mungu, mtawala, yani ufalme, na kukufanya popote pale ulipo wewe ndiye uliye utawala, kwani ni mmoja huyo huyo unayetoa majukumu na unayetimiza majukumu. Na Mungu au ufalme unapenda kuishi kama unavyotaka, na kukufanya ufalme unatoa majukumu na kutimiza majukumu kwa mapenzi yake. Na ndivyo ulivyo popote pale wewe uliye mtawala, kwamba majukumu unatoa mwenyewe na majukumu unatimiza mwenyewe. Ndiyo, wewe ni baba. Majukumu yako unayatoa ni ya kibaba na unatimiza majukumu yako ya kibaba. Anayetoa majukumu yako ya kibaba ni wewe baba. Unayetimiza majukumu yako ya kibaba ni wewe baba. Kwa kuwa mtoto yeye ni ongezeko la kuzaa na kuongezeka kama unavyopenda wewe kuwa, na yeye huishi kwa mpangilio ule ule, kwa kuwa mtoto naye ni utawala mmoja sawasawa na utawala wako huo Katika kuongezeka na kuzaa kwako kwa mapenzi yako, na kufanya naye mtoto, kwa kuwa hata wewe ulipo hapo ni mtoto, ikimaanisha hata wewe uliye mtoto unayatoa majukumu yako na kuyatimiza majukumu yako. Baba yako hakupi majukumu yako, wala baba yako hatimizi majukumu yako, bali wewe ndiye hutoa majukumu yako na hutimiza majukumu yako, kwa kuwa ulipo wewe ndiye mtawala, na mtawala au utawala ni ule ambao unatimiza na kutoa majukumu yake. Kwa hiyo popote pale ulipo, wewe ndiye uliye utawala, wewe ndiye uliye mtawala unayefaa. Naongea na wewe popote pale ulipo kwamba wewe ndiye uliye mtawala unayefaa, na hapo ulipo maisha yako yote unatoa majukumu na kutimiza majukumu, na muda jukumu linatoka ndio muda jukumu linatimia, na majukumu unayotoa ni yale ya mapenzi ya kutaka kwako. Ndio maana ulipo ni mapenzi ya kutaka kwako, si kutimiza majukumu ya mwingine, bali ni mapenzi ya kutaka kwako. Na hapo ulipo ndipo unapotimiza kutoa na kutimiza majukumu. Hapo ulipo ndipo unaishi ufalme wako wa kutoa na kutimiza majukumu kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo, kwa jina lako ulilo nalo. Ndio, na hiyo ndiyo imekufanya uzae na kuongezeka kama vile jinsi unavyopenda katika muonekano unaotaka, kutoka kuitwa mtoto na ukaitwa baba. Yani ni mtoto na ni baba, ni mtoto na ni mama, ni mtoto na ni tajiri. Ni hivyo na ni kwa jina hilo, lakini yote ni majina yako sawasawa na kuzaa na kuongezeka kama upendavyo kwa kutoa na kutimiza majukumu. Sasa kama upendavyo, mwonekano wa kama upendavyo, unaishi vipi pamoja? Ni leo wewe kujua kila jinsi muonekano wa kama upendavyo ni utawala kamili ambao hutoa majukumu yake na kutimiza majukumu yake sawasawa na mapenzi yake. Na kwa kila jinsi ulivyo kutoa majukumu yako na kutimiza majukumu yako, ndio huziweka huweka utawala wako kama upendavyo, sawasawa na jinsi ya kuonekana kwake, sawasawa na jinsi upendavyo. Yani mtoto, yani ni baba, yani ni mume, yani ni mkwe, yani ni wa taifa hilo, yani wa familia hiyo, kwa majina tofauti tofauti kama upendavyo kwa kuitwa kwako na kufanya ulipo. Hakuna jina lolote, jinsi yoyote, kama upendavyo kuwa umeliacha kwa kuzaa na kuongezeka kwako, bali Hapo ulipo unatimiza mapenzi na kutoa mapenzi yako ya utawala ulionao, kwa kuwa kila kimoja kwa jinsi yake hutoa na kutimiza mapenzi yake. Nini maana yake? Ulipo wewe ndio utawala kwa kuonekana kwako, na umekuwa kama unavyotaka kwa kuzaa na kuongezeka kwako. Na ulipo unaishi kama jinsi unavyotaka kwa kuzaa na kuongezeka kwako, popote pale ulipo, kwa nyakati moja, kwa muda mmoja. Unaishi kwa kuzaa na kuongezeka kwako kwa mapenzi yako kwa nyakati moja ya kutoa na kutimiza majukumu yako, ikimaanisha kuishi. Kwa kuwa maisha ni kutoa na kutimiza majukumu yako sawa sawa na mapenzi yako, na raha ya maisha ni kuishi mapenzi yako. Mapenzi yako ni kutoa na kutimiza majukumu yako, na kutoa na kutimiza majukumu yako ndio kila unachokifanya na kukifikiria. Kwa kuwa muda unatoa ndio muda unatimiza, kwani kutoa na kutimiza kumeketi katika muda au nyakati ya umilele. Naongea na wewe popote pale ulipo kwamba wewe ndiye uliye mtawala, wewe ndiye uliye utawala, wewe ndiye uliye vema ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu. Umeitwa vema kwa kuwa unatoa na kutimiza majukumu yako kwa mapenzi yako. Ulipo unatoa na kutimiza majukumu yako kwa mapenzi yako. Ulipo wewe ndiye uliye vema ya ufalme wa Mungu, na unaishi kutimiza au kutoa na kutimiza majukumu yako ya ubaba, ya utoto, ya umama, ya utoto, ya jinsi vyovyote katika kuzaa na kuongezeka na ukaishi pamoja. Unaishi kutimiza majukumu yako, unaishi kutoa na kutimiza majukumu yako. Hakuna ambaye anatoa majukumu yako, hakuna ambaye anatimiza majukumu yako, bali wewe ndiye unayetoa na kutimiza majukumu yako. Ndio maana nipo hapo kukwambia kuhusu siri ya vema ya ufalme Wa Mungu, ikimaanisha maisha yako. Na hii siri ninayokuambia ndiyo natoa na kutimiza majukumu yangu, kwani siri hii ndiyo uponyaji wako, ndiyo utajiri wako, ndiyo muujiza wako, ndiyo mafanikio yako, ndiyo kwenda mbele kwako, ndiyo raha na furaha yako, kwani raha yako ni kutoa na kutimiza majukumu yako. Na haya ninayokupa ndiyo kutoa na kutimiza majukumu yako. Kwa hiyo pokea pumzisho hili, pokea uponyaji huu, pokea uponyaji wa ugonjwa wako, pokea uponyaji wa jinsi vyovyote ulivyo, pokea muujiza wa kazini kwako. Ninakupatia utajiri wako, nimekupatia mafanikio yako, nimekupatia muujiza wako, nimekupatia muujiza wa uponyaji wa ugonjwa wowote wako, nimekupatia kazi yako kwa kutafuta kwako, nimekupatia kizazi chako kipya, nimekupatia mafanikio yako mapya, nimekupatia amani yako, nimekupatia. Pokea pumzisho hili na furaha ya raha ya pumzisho hili, na kuwa wewe ndiye uliye siri, wewe ndiye uliye vema ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha mtoa na mtimiza majukumu yako popote pale ulipo. Pokea pumzisho hili na furaha ya raha ya pumzisho hili iwe pamoja nawe.